Pararira iko sawa. You guys. Haya. Twende. It's 3:06. Tuko na 1 hour, you guys.
Eh,
Uko ready?
niko ready.
All right, all right, all right, all right, all right. Ladies and gentlemen, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast. You guy, bana. Mbona tujafunga hiyo curtain, you guy?
Acha nifunge.
Funga hiyo curtain, mazee. Sound yetu isikuwe dissipated. You guys, you know this is a very high-end production, huh? Yeah? Joe Rogan akiona hii setup yetu, mazee,
Umenimaliza mimi.
atakubali, you guy. You guys, let me tell you, eh? Hiyo kamera tusipoweka hiyo kitambaa, you guy, hakuna pod tunapiga hapa hivi. Eh?
Niko wase wanafaa kuja kwa stu. Waone venye mna improvise hapa. Yeah, you guys are really fighting for this podcast.
Let me tell you, eh?
Kama hivi ndo mna survive.
Hiyo kamera, you guys, siku hizi usipowekelea hiyo kitambaa, you guy, hauna bahati. You guy, ita overheat. Hii kitu ina overheat.
For real.
Yeah, man. Unapiga 7 minutes inazimika.
Mi story ni kwanza ni unanienjoy.
Nikikwambia alia.
Nimeona umepita na kitambaa nikaishi. Hiyo story imenimaliza manze.
You guy, you have to wekelea that thing, otherwise hakuna pod unapiga.
Walai.
Oni vile niko nervous, you guy, I keep chunguliing.
Inabidi uki
Ka jana ilizimika sijui mara mbili.
walai, but uli notice?
Yeah, si now tuko nayo mirror. So now at least.
Manze sidhani ungeweza kupiga 24 hour pod na hii.
Can you imagine, bro, you guy?
Manze na hii.
Your pod ingeisha in 1 hour.
Minute 3 ishapita na kitambaa.
Check it. Izeni Mwaf, Chaxi, Obina, all of you, kwa sababu hii kitu imeoverheat, kitambaa imechemka. Sasa hata hatuna namna. So tutafute siku ingine ya kufanya 24 hour live stream, you guys.
Ah, but nyinyi wanoma juu venye mna improvise.
But you guys, this is a common trick. Yeah.
Hakuna.
Ukweli, unafikiri nilijua aje, guy?
Sijaiona mahali kwingine. Oh, ushaidu tena?
Niliona George akifanya na yake. Yeah.
George na ile kamera yake.
Yeah, man.
Walai.
Ilikuwa ina overheat akaekelea kitambaa, you guys.
Ni George pekee umeona akifanya, si ndio?
No, it's a common trick, you guys. If you have a DSLR. Yeah.
DSLR inamaanisha sijui anything about production.
Just this, unajua kuna cameras fulani haziwezi record beyond 1 hour ama 40 minutes.
Oh, Hizo ndo zinaitwa DSLR.
Yeah. Yeah, they're just consumer cameras.
So kwani simu ni DSLR?
Kuna DSLR, kuna sijui mirrorless cameras, but they are not high-end cameras.
Oh, nishasikia mirrorless.
Unaona kama hiyo kamera yenye nani alitupiga nayo live stream, Josh.
Bwana Josh.
Hiyo camera doesn't overheat. Iko na fan ndani. Like ukienda kwa Mwaf, his cameras have fans kando. So you have the camera over here, alafu nyuma ya camera kuna fan.
Hiyo fan iko connected to the camera ama ni separate?
Za Mwaf ni separate.
Ah.
So as the thing is shooting, because it overheats, in a fan in a pepeta, then it cools the camera down.
Na hakuna venye mnaweza organize na the community
Kufanya nini?
siwashikie ki one menges.
No, see, I was telling you, I've been telling guys from jana, you guys, we want to nab FX30 menges.
Maze. Maze.
So nitaanzisha kiemchanga, maze. Even if it takes us a year, maze, tuchange tu pole pole tuibuy.
Juni at this point najua sidhani nyinyi ni underground no more.
You guys see underground?
Nyi si underground. Mshaanza kuchomoka.
Yeah.
Mbaya sana.
Tumeona the light. Yeah, you guys, man.
Alafu msee anaingia nini?
Can you imagine kama uko na guest hapa hivi?
Unajua ndo nasema, unajua sasa hii kwanza vile tunaingia election period mtaanza kupata hawa wakubwa wakubwa manze.
Si wataona hii kitambaa waseme.
Okay. Manze.
No, for now, as a stopgap measure, nitabuy ki fan.
Yeah. Oh.
Nione kama hiyo fan inaweza saidia. Niliona Oraimo kuna fan fulani ya 6 ngwa.
Kale kadogo ama ile bigi?
I think ni 6 ngwa hiyo kamera, hiyo nini, hiyo fan. I hope isaidie.
But mko fiti. Itasaidia, mko fiti.
But also hii phone nili upgrade OS.
OS, operating system.
Yeah, because kitambo iko ina overheat. Yeah, mazi.
So OS ndo inaifanya i overheat.
I think so, you guys. Because immediately I upgraded ikaanza kufanya hizi ma shit.
Wallahi.
So I think nitairudisha to the default as we are changishing you guys for the FX30.
Itenje imekuserve for how long?
I think I've had it for a year, more than a year now.
For a year.
Yeah. But imechoma my episode. I think imechoma my episode ka so, you guys.
Hii nini imewaserve fiti.
Actually, episode zote za hii pod ni za simu.
Amjai si za hii particular simu?
No, hiyo ingine yenye iliibiwa, kinokia fulani, ile kuna Nokia fulani pale, alafu sasa ndio tukaingia hii phone, eh?
Oh. Oh. Oh, uliibiwa simu.
Hii phone nilipata aje, you guys? Kuna deal fulani niliget alafu nikaibuy.
Hii ndo inachomoa ma 4K.
Juu hizo 4K ni kali, zinakaa fiti sana on camera.
Yeah, inachomua 4K. But si 4K tulianza kupiga na 4K juzi vile tulipata hiyo M4.
Oh, yeah.
Yeah, shout out to the Nzige you guys.
Mazi.
So unaonaje hii mchango ya nini?
Ah, hii mchango mi naona hii ya M4.
Is it a noble cause? Hii ya Menges.
Hii ya Menges kabisa.
But it's pricey hiyo Menges. Tutachanga mpaka tu sijui choke hapa hivi. 'Cause Menje yenyewe ni Thaumbex. Alafu lens pia ni Thaumbex, you guys.
Taumbex.
Dollars.
Dollars.
So we can buy one and then now we buy another one.
So do you start with the lens, alafu camera, ama camera alafu lens?
I think ni poa ukianza na camera alafu lens. Ama ubuy anze na lens ndio jicommit.
Uanze na lens. Ndo sasa ukiwa na lens ni ile ya kujenga.
Cheki, what's up guys? As you guys can see, your money has been used well. Ndio hii lens. Imekula $2000. So nataka tujikakamue, tuingie sasa body.
Tupate ni polepole, ni ile njaro ya kujenga garage kwanza ndo ndai kupate.
You guy, man. But me, I think we'll do it as long as we can mpaka tu.
Mtafika.
Nakumbuka Kibe akichangisha sijui lapi, you guy.
Kibiashara ichangisha.
Yeah. Alikuwa na lapi, I think imebeat, you guy. Akachangisha, I think ilikuwa MacBook.
Walai, mafeminist walifanya nini?
Yeah. Mafeminist walitoa do yao yote, you guy. In fact, hao mafeminist ndio walibuy hiyo lapi, I think.
Mi think wangemwambia ile nini yake ya buy a bed first.
Gani hiyo?
Ushaona huyo boys aliambia hivyo?
Ati nini?
Kuna boys hapo online amebuy kitabu ya Kibe, alafu akaipost.
Oh, okay. Eh?
Kibe akamwandikia hapo, "You should have bought a bed first."
Kwa nini? Alikuwa kwa kibedsitter. You guy, Kibe ni mjinga, you guy.
Amelala chini hapo, amepost kitabu hivi, ati amebuy hiyo. Akamwambia, "You should have bought a bed first." Nilimhurumia manzi.
Si unaanza na book alafu sa knowledge ya book itakubuyia bed.
Bed.
Ama how does it work, you guy?
Ah, zi manzi.
We, so unasema ma MP wasikuja watupate na kitambaa kwa.
Aya, watatoka mbio sana. Yule ni wana ingia hapa akupate hii ndo umeweka.
Nani? Nani?
Sikenchikwana.
Oh, oh. Si atatu nini? Atatu organizia. Cheki, nimepata wengine wana record. Wameweka kitambaa kwa simu. Ah, my friend. Honestly, my friend.
But kuna wase anafeel wanaweza elewa.
Ah, you guy. But si pod imeshika hivi. Si bora ni ma views.
Mi I think utamu wa hii pod ni hizo vitu.
Huh? Like yeah, like
Si bora ni apate views zake, whether inarekodiwa na e ama ile Nokia, bora akona nambari atulie.
yeah, bana, you guy. Hii pod yetu mazee imepitia, you guy, bana. First of all, hii building yetu is not there. I think wase come kwa hii building wanasema, "Hey, nyinyi mnakuwa hapa."
Then entrance nika unaona hii entrance inakuwa kamlango kengine kanakaa hivi na kako na giza. Ai, mara ya kwanza kuingia nilijishuku sana. Unapanda ukijiambia, "Ah, hapana, this can't be it. Kuna vile umepanga, si ndio?" But nini yenyewe ni polite, ni studio yenyewe yukuwa fiti.
Hey. Nini hiyo? Yeah, the journey, the end of the journey. The end of the journey is good. I think wasee wakiingia hapa nani wako like fuchs.
Hii.
But you guys, tumehost wase wa noma hapa hivi, kina Robbie Collins, huyo boy wa Canada, you guy.
Mshuko Robbie Collins huko SA anapeananga stories za hii studio. Hey, they took me in another studio wena.
No, and after studio, after podcast wanasimama hapo nje wanapiga kifegi. Yeah, bana. So wanakuwa na comfortable, you guy. You guy, tao kuna kwanga na ma building. The reason I jumped on this deal, because this studio is si ulipa 13 go hapa hivi, yeah. So I thought Tao, I remember there's a building I used to work on inaitwa Krishna Mansion. So outside of the building inakaa sijui aje, you guy. Like you're like, "Eish, hii building mazi inakaa funny." But ukienda kwa mashop ndani ya building, ah, unaweza shanga, ah, guys have fixed it, you guy, inakaa kali.
Kali kali. But why will they do that?
What?
See, ina attract wase by the outside appearance, ndo ina attract wase.
The building? But see, now you can't afford the rents. If the outward appearance is good, like if this building looked the way this room looked, I'm sure the rent would be 25 G's and above.
Oh.
Ma hizi studio zenye ziko hapa Nyayo, inaitwa Stadium View or something hapo Nyayo. I think our studio is inaanzia 21 going up to 30 G's.
But ume work in real estate, ndio?
Not really worked in. I just used to record cages. So nilikuwa naendanga Kite mazee na record makeja, like naonesha wasee this house looks nice, nini nini nini.
What was the end? What was the big picture?
I was just enjoying doing that shit.
Uko na passion ya real estate?
I don't know, nilikuwa, to be honest, nilikuwa nataka ku create content, but
Ya real estate.
Initially I just wanted to create content. So watching online, niko na wasee wanafanya real estate. Kuna msee mwingine anaitwa Ryan Sahant ama kitu kama hiyo. So I liked his channel. So I was like, ah, see, I can also try and do this.
Ukaingia kite.
Nikaingia mazee, nikaanza kurecord makeja, you guy, but it's not really like, nilikuwa naendanga, ilifika point yenye wasee walikuwa wananilipa kureview keja zao.
Walai, basi you are big.
But keja inibambi, you guy.
Okay. So lazima ujifanye na kubamba
Eh, si umelipwa, you guy, eh?
ndo pesa ingie. Ndo na mislead watu.
Mazee, cheki. Welcome to this amazing bungalow in Syokimau. My name is Emmanuel. Now, as you can see, this kitchen is dope. Checking me on my inside. You guy, you are a punk.
Yet.
So nikaachana tu nayo.
Hizo video ziko YouTube?
Hiyo channel iko na kama 9K subs, you guy.
Eh.
Yeah.
Mbona uliwacha?
Si nilichoka, bra, you guy.
Siko na good money.
Watch time ilikuwa very low. The subs were many, but the average watch time was sijui 1 minute, 2 minutes, 3 minutes.
Unafeel ka ungeendelea ungekuwa na kitu sahi?
Ka ningeendelea na niingie sales za makeja, because that's what these guys are doing. Kina Boris, kuna msee anaitwa Boris, shout out to Boris. Kuna dem fulani anaitwa Natural K Teddy. Kuna mwingine anaitwa African Real Estate.
Ule fulani mwenye uko na accent nzito, namjua, namjua.
Umseuza makeja na ki accent, you guy. Cheki, welcome to this four bedroom bungalow.
Bugger.
Now, and mse alianza na kifoni ingine imebeat.
Then utembea mbio, si ndio?
Alikuwa na shoot na demu wake. Hey, mse ako fiti za hii, you guy. I think I will get my deal or sapere, you guy, wameinvest. The last time I saw that guy, the car he was driving.
Sasa it could have been you, manzi.
Hey, nilishangaa sana, you guy.
Walai.
Checking me. What? But you see now them, they get into selling the kejas. Me, I didn't want to be a salesman. I wanted to be an independent reviewer of kejas. Okay? So I wanted people to pay me to come and give an independent review. So I was supposed to get my money from companies which are selling tiles, kitchens. Unaona? But in regards to realtors or kunilipa hivi direct, that's not what me I wanted.
Mi sikuelewi juu mbona kama that's where the money is.
Alafu sikutaka kuuza makeja. I'm not passionate about that, you guys. I'm not passionate about selling an apartment.
By the way, passion nayo ni story ingine tofauti.
You guys, you know the way you have to sell the digs to the client. Like lazima umpe time, umzungushe kwa hizo makeja. What Boris does, like you have to give it time and effort. So if you're doing that, huwezi fanya vitu zingine.
Mi think hiyo story ya passion pia mi ndo ilinitoa kwa hii timing ya kutibu wanyama, manzi.
What do you mean? Like haikubambi?
Like if you have to love it to kuipenda manzi.
Yeah.
Manze,
You have to do it to the death, like something you love, unless umeshikwa na circumstances.
kuna a few animals zimesuffer under my rule, manze.
Oh, for real? Ulizi mistreat?
No, not really.
Yeah.
Not really.
Uliingiza mkono ukashika the wrong part of the body.
Kwanza unajua kuna time tulikuwa tunatibu mapanya.
Panya. Aje hivyo?
Hapo lab.
Yeah.
Lab. So project yangu ya fourth year ilikuwa nilikuwa na nini, ma lab rats. Mazee, kuna panya fulani nilihurumia ajab. So tulikuwa tunazidiwa kudeworm panya, unaingiza kudeworm panya unaingiza,
Mbona unaidiwa? Eh?
sijui iko na worms.
Ni experiment.
Si experiment ni so huko JKUAT kuna nini fulani huitwa Safari, nika institution fulani imejengwa na wachinku.
Nini hiyo? Okay.
So hiyo institution hiyo deal na malab rats. So sisi kazi yetu ilikuwa kuenda kuinvestigate ama wanazieka fiti.
Okay.
Tunaangalia internal parasites zote zenye iko nazo.
Because you need it to stay alive. Why?
Sijuu ya animal welfare.
Oh, okay.
Animal welfare ni a big thing. By the way, unaona hiyo report, tungesema wadu fiti, ingeleta hiyo Safari ngori.
Safari gani?
Hiyo place inaitwa Safari.
Oh.
Hiyo nini inaitwa Safari?
Igebu chili guy. Hii podcast imemaliza kurender.
Hiyo ni Chaksi.
Eh?
Hiyo ni Chaksi.
Eh, hapana, hiyo ni hiyo pod nilikuwa nakwambia ina convert. You guy, eh? Endelea na hiyo story ya nini?
Sa time fulani
Eh.
nimeamka, so nikizidi warm ekelea ya Chaksi ndo naona
Tuwekelee ya taxi. Eh, tuweke hivi public, instant premiere, publish.
public.
Acha watu wakule hizi, wakule hii episode. Uh-huh.
Nilikuwa kwambia, oh, kuinini
So, ebu let's start that story again. So lab inaitwa Safari.
inaitwa Safari.
So ni lab ya nani?
Ya wachinku.
Okay. Ni ya nini hiyo lab?
Ni ya rodents.
Oh, ni lab ya rodents. So what are they doing with the rodents? Why are they studying the rodents?
So wase wa KU hukuja wana order like 1,000 lab rats na mice for testing and all, But zikiwa huko kuna kitu inaitwa animal welfare.
For testing and research purposes. Okay. Okay.
Lazima mhakikishe zinawekwa fiti.
Zikiwa kwa mchinku.
Huko. So ni Waafrika wana Iran, but imecreatiwa na mchinku.
Okay.
So si project yetu ilikuwa kuenda kuangalia ama wanaidu fiti.
Kaa wanatengeneza kaa they are living in good conditions.
Kaa As in si tunatetea haki za hizo lab rats manze. Na ni kitu serious design. Our say walikuwa concerned about what we report kwa hiyo kitu.
Oh, for real? Ni hizo rats za white? Ama ni hizi za black local rats?
Hizo za white. Kuna ma rats, kuna mice, walikuwa pia na rabbits.
What's the difference between a rat and a mouse?
Walikuwa na magini pig size.
Mouse is smaller.
Mouse is smaller.
Oh, okay. Na mbona hizi panya zetu ni grey?
Sijui, hata mimi nilikuwa nauliza mbona zetu ni, but kuna species different. Kuna species different za mapanya. So wana specialize on one species, man.
Oh, okay. Na hizi panya za white ziko na macho za red?
Ya mapanya. Pink.
Ni kama kirabbit. Are they foreign?
Not really species.
Sijaiona panya white ikitembea tembea.
Sijui, I think ni rare hiyo species.
Ama zinaishi Runda with the other white people.
Hiyo tokea Witeithie, man. Hiyo panya ilikuwa inajiuliza, what am I doing in Juja bana?
Ike panya za white ziko Kitisuru bra, you guy. Zinaishi kwa hizo makeja. Mi sijaiona panya white except in a lab setting.
Yeah, bana.
And then there are some guys I've seen on YouTube wanachukua hizo mapanya wanalisha manyoka. As in they have a pet snake, for example.
Yenye wanapea hizo panya.
So hizo panya zinakuja kaa zimededi already, frozen. So they use them to feed their snakes and all that shit.
Wajua ni ya human rights, ya animal rights venye ni a big deal.
In Kenya?
Okay, in majuu, but pia in Kenya inaanza kunasa ajab.
Oh, okay.
Like sahi I think manu ukaweza piga joke ya venye ulikuwa unachapa tuseme hizo paka zako hapo kite, italeta some traction.
Yeah. No, even people will look at you differently. Even me, I judge people who mistreat animals in a different... Although kuna dogi fulani hapo Bashir alichomoa hiyo story ya venye I got rid of that dog.
Kwani how did you get?
I abandoned it, you guy, at some place.
Walai. Hata
Ilikuwa kirant. Cheki. Ilikuwa inatoanga hiyo sound, you guy. Cheki me. Fuck! So you guy nikaenda nikaabandon nje ya gate ya msee, you guy. But I don't think it survived, to be honest.
Umefanya ni think through hiyo story yangu ya panya juu the ending ni a few nini hapo nilifanya one wrong thing. Okay, si mimi, someone amongst wenye tulikuwa tunafanya hiyo project na oh, nilikuwa kwambia nini, una droppingi catheter direct kwa tumbo ukideworm.
So what happened? Nini hiyo? Oh, okay.
So una deposit dawa direct kwa tumbo.
Unaingiza kipipe kwa tumbo.
So mi nilikuwa skilled mbaya sana.
In weka ingiza in the catheter. Because the thing can get inaweza nyongwa ama kitu kama hiyo.
If you do it wrong. If you do it wrong. Manze, kuna asubuhi niliamka nilipata panya mbili zimefura side moja.
Aje hivyo? Why?
Si niliingiza wrong, I think nilidunga.
Ulidunga?
Nikiingiza I think nili scratch or something from the inside, man.
Oh, fuck you guy.
Nilifeel mbaya.
Oh, eh. That means you have a conscience.
Nilikuwa naangalia ni
Kuna boy yangu fulani mazee alikuwa anaonanga kipaka mazee anaimwagia maji moto, bro, you guy.
Mazee, mi sipendi wasee kama hao.
Eh?
Sipendi wasee kama hao.
Eh.
Sasa unaiuliza nini?
But tulikuwa watoi, you guy. Cheki ndio paka, ndio paka, cheki wewe, ra! Cheki paka, cheki. Lakini paka zilikuwa zina hepa most of the time. Okay, kufikia paka inakuanga ngori, you guy.
Ngumu, ngumu manze, na it's 9 lives.
So how much are those rats?
Sikumbuki walikuwa naziuza how much.
Tao.
I think, but ni expert though.
Na zilikuwa zinakula nini, you guy?
Wako na feed ya, but hizo nini zinasetiwa, zinaishi fiti. Hizo panya. Zinaishi fiti msee.
Breakfast, lunch and supper, bro, you guy. Alafu fruits in the after.
Manze. Fruits
Cheki haya Kenya ni mapanya ma watermelon. We uko na nini madhe? Cheki niko na watermelon, popo, pineapple.
Na nini yao lazima iangaliwe fiti isikuje ikiwa infected manze.
Nini yo?
Food hizo mapanya bana.
Oh, okay. So kuna industry tu ya mapanya, bro, you guy.
Kuna wase wanakulia hiyo kitu. Kuna wase hadi wana specialize na high school zote zinahitaji.
Kwani kuna demand sana ya hizi ma lab rat?
University mingi zinahitaji. All the labs zinahitaji. So hapo safari tu ni kuzichukua moja moja.
You guys, si tuanzishe biz ya mapanya, bra, you guys. Panyako Enterprise.
Seto panyako. Inaona.
Cheki, andika kwa invoice Panyako kwa check. Umechelewa sana. We've brought for you 100 rats.
By the way, inaweza nasa by the way. Tunaweza anzisha yetu hapo chini ya maji.
But now seed capital ya ku get the initial batch of rats, you guys. Yeah?
Tunazi breed si wenyewe.
And they have to be in cages ama how do you keep them?
Kuna hiyo cage ni tu box. Ni box fulani, unafaa kuiweka vi specific.
Oh, it's a box? Oh, okay. So ni moja per box ama ni
Unaziweka male, unaweza ka unataka zibreed unaziunganisha male na female.
males only? Oh, okay.
Adult male, adult females. Watoi watoi.
Ukiweka male na male, does it affect, zinaweza anza kufight during heat?
I don't think. Sijui, probably. Hiyo siku observe. Hiyo siku work nazo long enough kujua zitaanza kufight ba.
Eish. So unasema you have not been very passionate about this story ya wanyama, bro.
Not really. Like I'll do it juu niligrasp hizo ma, but it's not in me ndani ndani kabisa.
Haijaingia ndani kabisa.
Haijaingia ndani.
Pause. Eish. So ulikuwa unachoka ukiona wanyama ama?
But
Ni kama hivi niliabandon hiyo channel yangu ya wase 9. But wase walikuwa wananiboy, you guys, wase wana watch video for 3 minutes.
Alafu wanaruka.
Yeah, bana, wanaenda kwa video ingine.
Lakini hao 9K wenye wamesubscribe, kwani ulibuy?
Sikubuy? Hey, you guys, what are you talking about, you guys?
Ah, you guy ulibuy.
Sikubuy.
Juu kama wase 9K wamesubscribe, see that means wako interested in whatever you are.
Yeah, but the watch time was, in fact, that's one of the surprising things I found ni venye nilianza hii pod. Watch time ya hii pod ni 30 minutes. 30 to 25 to 30 minutes. But here, it used to be like 5 minutes. Because these guys are scrolling. So wanaona hii keja, unaona the first maybe 5 minutes, alafu unaenda to the other keja.
Ah.
Although nikienda Kite most of the time nikiwa kwa super, I meet people who say, kasi mimi hawangehamia Kite.
Walai.
Kasi hiyo channel yako, nilijenga. Because most guys were looking at the channel to see how to build. It's not even guys who are buying houses. So walikuwa na watch wanasema, hey, hii chimney inakaa poa, hii kitchen inakaa poa.
Me my opinion ni, even though sidhani it matters that much, na feel ungeidu. Unge keep on doing it, then kando unafanya hii stuff ya comedy.
Comedy ama pod?
Pod, comedy na pod.
Si mimi niliachana na hiyo channel kufanya pod, you guys.
Ah.
Like it was a hard shift.
Ulikuwa unaifanya ukidu comedy?
Nilikuwa naifanya nikiwa job Spice FM.
Ah. Do you think kuna wase walikufuata kutoka kwa hiyo channel hadi hii pod ya nini?
Kuna wase wanasemanga they followed me. Kuna mse fulani anaitwa, ni mse wa anaishi Marseille, France. I think anaitwa Peter Macharia ama kitu, ama Daniel Macharia.
Ah. Ah. Ni wewe, eh.
Ni mse wa hiyo channel ya real estate. Aya, kuna boy fulani wetu anaitwa Elvo.
Nice, nice.
Unajua Elvo?
Z.
Hata anakujanga comedy.
Ah, Z.
Elvo ni boy yangu mbaya sana. Hata yeye mazee alitoka kwa hiyo channel.
Ah.
Wase ni wengi kiasi.
But mi wana manzige mingi sana comment section yangu.
Oh, siku hizi wanasemaje?
Manzige, nzige, nzige. Kuna mse aliniandikianga hapo Kisiangani would be proud.
Oh, eh. Ah, you guys, unajua wase wanasema wewe ni kijana wa iPod. Umeona hiyo comment?
Z.
You guys, kuna dem anaitwa One Nairobi. Shout out to One Nairobi.
Eh. Eh.
Anasema mazee, hiyo story yako ya kuamka 3 kukuja kwa live stream ilimtouch, you guys.
Eh. Walai.
Eh, ba.
Ah.
Alisema mazee wewe uko dedicated, you guys. Eh? Uliamka 3:30 hiyo day.
Dedication ajab. Eh. Niamka 3:30 na nikachomoka.
Udi nilikuwa naona nikaa utapigwa ngeta moja ajabu, you guys, hapo wait hivi, you guys. Kuja bila bag.
Eh.
Check, sijakam na masking tape. Mbona nilipigwa ngeta?
Walinipiga ngeta hapo hivi. But kulikuwa na wase wengi kwa rodi actually.
Yeah, it's surprisingly mornings are crazy, you guys.
Juu ya soko hapo hivi kuna soko fulani. Just make sure unapitia route yenye iko na wase wengi. Hiyo ndo the trick ya usipigwe ngeta.
Yeah, mazee, you guy.
Ushaiokotwa nini?
Kuna siku nilikuwa tao mazee, kuna wase wengine wamevaa overall. Eh? Msee ametokea tu out of nowhere akachukua miwani zangu, you guy.
Eh. Wala.
Cheki ara!
Ah, hiyo ya miwani pia mi nishaifanyiwa.
Cheki me. Eh? So nikatembea nikaanza kusema nitoke mbio 'cause I didn't want them to take my phone.
Eh.
Eh? Ilikuwa hii phone.
Eh.
So after a while nikarudi tu nikamwambia, we bana, I need those specs.
Akakuwai?
Yeah, lakini ilibidi nimpe mbao, you guy. Nilimwambia mazee siwezi ona bila hizo vitu.
Ni just another bull.
Cheki bro, fanya hivi, you guy. Siwezi ona bila hizo vitu. Cheki utatoa kagapi? So Nikampatia kambao, bra,
Ni bully tu fulani.
That guy is a fucker.
Ulikuwa unaonyesha ukiwa umeangalia the other side.
Ah, but you got to buy back my specs.
Cheki, geuka, niko hapa wewe bana. Eh, manze.
Can you imagine pleading for your own things? But hata yeye I think alifikiria like where the heck was he gonna take specs zenye ziko na prescription?
Huo ni wale mabully wa high school wenye walikuwa do the same.
You get, uliona hiyo video ya msee tao akivunja msee mwingine na kimawe?
Zii.
There was a guy tao, msee photographer. So allegedly sijui aliona huyu msee akiibia msee mwingine hapo, inaitwaje hiyo place hapo, Archives. So ndio kuna kwanga na maphotographer hapo siku hizi.
Wengi ajab.
Because they fixed up that area. So there was some chokoch looking guy. I think alikuwa naiba, alafu msee akawon
Mse wa kamera akaona wase.
wasee. Eh. So msee wa nini alikuwa na kimawe, alikuwa anajaribu kumgonga nao kwa kichwa you guy.
Mse wa kamera anagonga chokoch.
In fact, I think alimgonga. Eh. No, chokoch anagonga huyu msee.
Ama chokoch.
I think alimgonga mara mbili hivi. And guys were just petering you guy.
Eh, tao watu watapita vibaya sana.
But anaonekana vizuri. I don't kuna msee mwingine anajiita sijui mambo ni live. Ushaona Pejo Boys? I don't know how he was recording akapata hiyo kitu, you guy, in real time. I think huyo mtu yeye anatafutwa saa hii na makarao, I think. Ama hata ingia tao for a while.
By the way, umesikia machokoch wana dedi mse?
Nasikia wana poisoniwa.
Eh, what do you think
In fact, on the comments kuna msee alikuwa anasema no wonder they are being poisoned. Can you imagine? But is it a true story? Wana dedi?
Eh, na 15 bodies at the moment.
You guys, that's crazy.
Ndo nashangaa nani anafanya hiyo biashara wazee. Unajua unafaa kuwa umekosa roho ndo.
Yeah, you guys, that's crazy. So wanaenda kuwapea food yenye kuna poison ama?
Eh, I think wakikuomba food unawapenye iko na nini.
Ah, yeah. But why would you do that? Na wanapatikana wamededi tao.
Sijui. I don't know. I think wanalala wanafanya. I think machokoch wanafaa ukiwaomba wanakuambia uume kwanza. Ndo wakushwa. Nipe hiyo soda lakini kunywa kwanza ni confirm.
Yeah. Cheki haya, cheki. You unauma hiyo part yenye haina sumu, you guy. Cheki ni umeipati ya juu. Mimi naweza mwambia ime different part, you guy, randomly.
Uma hapa na hapa na hapa na hapa.
So you guy, chokoch mazee aliharasu. Bu boys alikuwa anakaa sad, eh.
Eh.
Ah, you guy, unajua kuvunjwa tao mazee si poa. Wasa wanakuona. Ash.
Hiyo kitu iko embarrassing man.
Kuna machokosh sasa inibia simu. So they went cheki, sijui wali, hey, you guy, usiku. So walienda nayo cause nilijaribu hiyo strategy yangu ya kuongelesha. So wakaniambia niwafuate to a certain corridor.
Eh.
Hey.
Na ukawafuata?
Z, you guy.
Oh, eh.
Cheki me. Oh, so nikuje hapo tuongee.
Eh, ungewafuata ningeshangaa kwani uko aje msee.
Cheki me. Eh. So mazee nikaishia, but I felt horrid, you guy. Simu yangu mazee ikaenda hivyo, bra. Wewe ushaibiwa tao?
Not really. Not really, sijaibiwa.
Yeah. Wewe ushaibia mzee tao?
Kitu hiyo ya kunyang'anywa glasses ndo nishaifanyiwa.
Kwani wewe ushaikuwa na glasses?
Si hizi zile shades, eh.
Eh? Shades. You guy, ulikuwa na shades tao, you guy. Ulikuwa unaona you're the coolest cat, you guy.
Take, leo nilikuwa naona nimetesa manzi. Sasa alikuja akazichukua na akaenda tu nazo nikimwangalia. There's nothing I could do about But sasa nilikuwa nimeisha.
Oh, for real? Si ungemvunja, you guy. Well, siku hizi nasikia wezi wanakuibia kitu kaa simu, for example. In fact, there's a story about a guy who died recently.
Eh.
So msee amekuibia simu, alafu si unamfuata unasema mwizi mwizi. Wakienda huko mbele mbele, saa wanakugeukia wanasema we ni mwizi.
Wewe ndo mwizi.
So wanashout mwizi mwizi. Kuna msee alichomwa hivyo juzi, you guy.
Eh. Sasa
Alichomwa ama alivunjwa, alivunjwa. There's a guy who was vunjwa recently because of your story ya kugeu. Like you're chasing the thief, then the thieves are saying wewe ndio mwizi.
anafika hapo anageuka anasema you are the thief.
So the public mazee wanasema wanakuaktia you guy up on the spot.
Eh. Ah. Kitu ni now the public ananga any time to reason.
So these guys were saying ukipata mwizi, msee akikuibia mazee tu achana na yeye, usimfuate uanze kusema mwizi mwizi. But me I wish ningekuwa na kigani, you guy.
Eh, manzi.
But you guy, me after kuibiwa yenyewe nikipata mwizi akichomwa, you guy, mi naweza kimbia kuleta the fuel, bro, you guy.
Unaweza.
Ah, bana. Cheki ako wapi? Ndio huyu umeconfirm. Hebu nione video akiiba. So ni yeye ambaye ni mwizi. Tumeconfirm this confirmation. Are there two or three witnesses?
Eh.
Haya, wacha nikimbilie mafuta. Cheki mimi.
Na nikuulize,
And I come with them up. Because those guys are bad guys.
wakaweza kuunganishia wote pamoja wamwagilie mafuta.
Nani hata? So mimi ndio ni mwage?
Wamwagilie, wewe wakupee kiberiti, will you do it?
In theory. Cheki mimi sasa hii kibiriti sai mtu anishikilie kabla wewe unishikilie. Nataka kuchoma huyu boys sai.
But to be honest, yenyewe sioni nikiosha hiyo kibiriti, you guy.
Mi siwezi.
Eh?
Ujue hapo nini yote ni wewe.
Because you guy, that's a human being. Like hiyo kitu inaweza, in fact mi huona wasee wakivunja wasee, kuna msee anachukua mawe na anamgonga nayo kwa kichwa, you guy.
Hata huwezi compare simu na life ya mse. Anamwekelea. Ushaona mob justice venye ushai witness live?
Shit! Nishai witness, but sikaangi hapo because me I don't like seeing such things.
Mi nishai witness live, man. Hiyo kitu yuku, hey, unaekeleaje mtu mawe kwa kichwa na husikii anything?
Yeah, maze. Kwanza anainua. I don't know what bile those guys have with each other.
How?
Because speaking of mob justice, si Mathri zimekuwa on strike. Imekuwa affect hiyo story ama
Uli Monday ulitumia mat Monday?
hapana?
Hii njia ilikuwa smooth.
Oh, wewe ulitumia mat? Kwani kuna zenye zilikuwa zinaenda?
Kuna zile zilikuwa zinaenda along Thika Road.
Okay, hizo ndio Oh, okay.
Ilikuwa smooth, haukuwa na traffic anywhere.
Hakukuwa na mama 3.
Zilikuwa zimepakiwa kando zote, but kuna zenye zina operate.
Q sniper ama?
Sijui what criteria they were using to operate hiyo Monday, but kulikuwa na zenye zilikuwa kwa njia.
So ule haukutoka Witeithie area generally?
Nilitoka, si nilikuja hadi tao.
Oh, eh.
Nilikuja hadi tao, si nilikam nazo.
Hey, sugar, that is interesting.
Na haikuwa ati total lockdown ati zote hazikam.
Kuna wase wa
Kuna zenye zilikuwa zinapita.
ilikuwa specific. Kuna wase wa nini walikam kwa studio, a boda guy and dere. Not a boda guy, Kamagera na dere walikuja kwa studio hapo RG.
RG.
So walikuwa wanatuambia hizo mathri zimechomwa are from a specific route.
Route ya wapi?
Sijui ni route gani huko Eastlando, you guy.
So wanaona
Lakini hizi route zingine hakuna wase wanachomea mama 3. So walikuwa wanasema hii kitu ni overhyped.
So wanaona ka ni targeted.
Like they've hyped that story. Kuna mtu ana agenda fulani.
Ngoja, ngoja.
Huh?
Kulikam msee wa mat na msee wa nduthi.
No, mse wa mat na mse wa Kamagera wake.
So mwenye alisema hii story ni msee wa mat.
Okay, si Kamagera wake. Eh, ni mse wa mat.
Ai.
Yeah.
Na wasee wengine wa mat hata mjamia.
Ndio nilikuwa nashangaa wakiongea, you guy. Cheki mimi nikimuona akiongea, cheki.
Ah, me I think
Cheki.
Alikuwa studio na nyinyi?
Are you sure utarudi kwa barabara kesho?
Mbona aseme hivyo pia? Ayo mi acha nsimuite sell out, but still.
But maybe he's telling the truth. Because that's why he's on the radio. You don't think that beef can be generated from nowhere? Nikawa wase waseme si tuko na beef na punchline. Unaona saa hiyo ni story ya nini? Barabara.
Tuanze kuchoma wapi?
Check it now. I love those guys. Shout out to them. Pararira, you guys. So, I felt like there was some truth to it. Because hiyo kitu ili make sense. Alisema hizi route zingine hakuna mathri imechomwa. Tu ni ile place. Akataja place fulani huko Eastlando. So alisema hiyo area ndio labda kuna shida.
So hiyo area ndo wanafaa au wa strike.
Yeah. But me I still think kuna beef between hizi wase wa mathri na maboda kiplani.
Mi hakuna yenye ilichomwa Thika Road.
I think huko ndio kuna beef. Ni huko kwenyu ama? Witeithie.
Si haijafika Witeithie, but kuna mahali kulichomwa Thika Road.
But kuna beef between wase wa bike na wase wa mandai generally. Because ukigonga mse wa bike, mi nasimama na wase wa ndai, you guys.
Unasimama na wasiwa?
Mi nishaivunjwa na maboda, bra, you guys.
Mi nasimama na watu wa boda.
Cheki mimi, cheki, cheki huyo jamaa, cheki. Cheki mimi. Ish.
Unajua
Ile siku sijui vile nilisurvive, you guys. Because gari yangu ingechomwa pia.
mi buda yangu ni msee wa boda. Labda hata alikuwa na kufinya hiyo day.
Labda ule alikwambia kwa Kiteri. Na unajua mzee akakuwa best yangu, mzee alikuwa ananivunja, you guy. Kwa nakumbuka kenye alinifanyia na choka naye, you guy.
So nyi bado ubonga ile ama ni ile yenye makeup beef fulani?
Sasa tubongi. Si nilimalizana naye. So saa zingine ni mimi umuona hapo Kite. Ni msee wa Kite.
Unamgotea?
Eh, namgotea. I think alikuwa nasikia uchungu ndio akanivunja hivyo, you guy. But I really sorted him out. Nikatengeneza bike yake, nikamcompensate, alikuwa anataka kimbao, nikampe mbao.
Ah, when ni a good guy.
Eish, hiyo kitu ilinika. You guy unasema budako ni msee wa piki, nini boda?
From time immemorial. Mazee mimi kutoka kitambo, si hapo Ruiru, hapo Rainbow Ruiru Resort.
So ako na boda. Ah. So na serve route gani? So alikuwa anaenda kwa stage stage.
But sasa akianza. But sasa unaona mzee wangu ni msee wa mabiashara.
Okay.
Sasa akaingilia mabiashara zingine.
Transportation. Ask for transport.
Ask for Transport sasa alinunua baadaye. Ask for Transport ni ya baadaye.
So alianza na piki.
Alianza na pikipiki, akafungua duka, akaingia Kamukunji.
You guy, Yozaki is a serious sapere businessman.
Ile mzee wangu hawezi toka Ruiru aende tao bure.
Aje hivyo.
Atabeba mtu. Hiyo gari, hiyo nduthi haiwezi enda hivyo. Nasikia amebeba mtu amebeba kutoka Ruiru hadi tao na chwani. Amerudisha hiyo ya mafuta.
You guy, hii live stream ya Chaxy na premiere, eh? Lakini hakuna hata mzee mmoja kwa chat, you guy.
Sina. Hiyo plus hiyo one ni
Eh? Kuna 61 wana watch. Lakini hapa hivi mazee there is nobody.
Si wametulia tu 68. Naona hapo kuna ma likes already.
But imeanza tu saa hii, so I think watu wataanza kuongea pole pole hapa hivi.
Hapo ni wapi umefinya hebu finya hapo analytics tena.
Wapi?
Nimeona imetoa ma graphs kali hapo kando, hapo kando.
Hapa.
Hapo analytics. Oni analytics hiyo.
Hapa. Imetoa graph gani hiyo? Hakuna graph.
Ni wapi umefinya nikaona hizo?
I think hapa. Hii ni kitu fulani inaitwa sijui IQ or something ya kukupea ma statistics za pod. We bana, so let me ask you, eh? So budako alianza na history ya like hiyo ndio biashara alianza nayo?
Nakumbuka kitambo time around tao kulikuwa kumetokea hizi mabike ziko na engine.
Engine?
Engine. Unajua na mabike watu walikuwa wameweka walikuwa wameweka engine zao zote.
Oh, bicycle, nishaiziona. Aha.
So mzee wangu ndo watu yeye sasa alinunua nduthi.
Okay.
I think alikuwa top 3 people hapo Ruiru.
Alitoa wapi do za nduthi, bro, you guy?
Hiyo time mzee alikuwa mzee ni mtu wa mabiashara ajabu.
Alikuwa ameuza nini, you guy?
Sijui.
Alikuwa amepiga msee ngeta wapi? Cheki mazee waite hivi. Cheki, na akanichukulia vitu zangu zote na akaenda hivi. So alisave nini nini ama?
I think sijui maybe loan.
Ama loan maybe.
Na hizo machama, mzee hukuwa msee wa machama kaa 200 hivi.
Mzee wako amejijenga from the bottom.
Ni ile kujijenga kidogo kidogo, wako na machama kaa 35.
Mzee wako alizaliwa wapi?
Ruiru. Mzee wangu ni wa Ruiru, madhe yangu ni wa Ruiru.
So anaishi Ruiru bado.
Wanaishi Ruiru.
Ay, guy maze. So
Guka yangu ndo wa mbali wakiwa na shosh.
guka wako ni wa Kiambu?
UG.
Uganda? How? Ni Msapere?
Si mi ni quarter UG. Zi, guka yangu si.
You guy, you're not a full freaking Sapere? Ama hii Alita is Ugandan?
Kwa
You guy, we need to audit your documents, you guy. You guy, my DCI or not?
They are taking our jobs, bana.
So you guy, your dad is a Ugandan, basically.
Half.
Budake alikuwa MUG.
Budake alikuwa MUG.
Alafu madhake?
Msapere ndani.
Oh, okay. So budako alikuwa amekuja Kenya akamit. Budako ni half UG, half.
Sapere.
Okay.
But wamelelewa Kenya.
Oh, okay. Familia yake wali move up. Your granddad moved to Kenya.
Kitambo.
Uh-huh.
After hizo mavita za Obama sijui nini.
Nani?
Hizo mavita za Waldo hizo za Obama sijui.
So him akasettle huku Kenya. Uliai meet? Alikuwa anaongea na Ugandan accent.
Si ndo alikuwa tupa hizo but alikuwa very silent man.
Eh.
You could tell umse manze. Alikuwa discipline mse.
Kwani aliona mavitu ajabu huko kwa vita?
Alikuwa amenyama kazi tu ni kusoma vitabu hapo hivi.
Eh. Shit, you guy.
Unashai kuambia mimi ni royalty pale UG.
We ni royalty? We ni kabaka ama? Ni we ni nini?
Kichiefdom fulani huko Arua mse.
So grandfather yako alikuwa chief?
Baba yake.
Oh, okay. Na huyu mtu mbona
But sasa ni wale watu wako na watu wengi.
ako na watu ika 80. So
Yule relatives wangu wanasumbua huko.
aje hivyo?
Ni wale watu waachilii power.
Oh, okay. Na ushaienda kuona venye kunakaa?
Budangu ndo washai.
Yeah. You guys, you're not curious?
Shosho yangu alijaribu kuenda.
Unakazana hapa na comedy na labda uko na place unafaa kuona rule as we speak.
Ndio, mimi kinilemea hapa.
Cheki Jack Alita, Jack Alita, oh my God, you have come back. You have come back to Uganda. We have really wanted you to come back. We needed a leader. We needed a leader. You guys, rudi Uganda, you guys. Achana hii comedy, bro, you guys.
Sidhani niko na any connection huko manzi.
Huh?
Sidhani niko na any connection tu huko.
Si unaenda tu, bro, na announce who the fuck you are. Cheki, my name is Jack Alita, the son of Alita, the son of Alita Chief. And I have come back to take my throne. You guys, that's such an interesting history, you guys. Me, I think you should follow your freaking inaitwaje, you guy?
Nitaishi huko.
Family tree.
Niende huko UG.
So hii height ni ya UG, ama?
Probably.
What kind of sapere is this? Cheki, huu msapere ni mrefu aje?
Mimi ni msafiri.
Wasapere, you guys have average height.
No way. Manze.
Huh?
Sasa hata ukiangalia nini you can tell.
Nini? Kipara.
Zi nywele.
Oh, nywele ngumu. Wasapere wananga nywele ngumu.
Zi, hii ni nini ya UG ndani.
You guys, that is the weirdest.
Ushaona nini ya Dr. Hillary?
Yeah, he has some weird hard hair, you guys.
Si ni wa the same, si ni wa the same area.
So acha nikuulize. So your dad, he grew up in Kenya, right?
Eh.
Alafu akaanza tu kufanya mabiashara.
Eh.
Him didn't go with school and stuff like that.
Alienda.
Alienda chuo?
Eh, but business acumen yake.
Yeah.
Mzae ni msee wa biashara ajab.
Yeah.
Ni wale wase hayuko employed but biz wanaielewa mbaya sana.
Oh, okay. Na ni msee wa kujinyima pia?
Yeah.
Yeah.
Eh, mzee wangu hujinyima aje.
So labda sahii tukiongea kuna mita kaa 8.
Kiplani. Eh, na haezi sema.
Lakini sidhani ako nazo in cash. Cheki, unajua hii pesa. Lakini ako na accent ya Kisapere?
Not really.
Eh.
But ni msapere ndani, like hadi hizo maculture za Kisapere
In and out. Aliadopt hii side ya Kisapere.
Eh, si amelelewa Kenya kwa Wasapere.
Oh, okay.
Kabisa. Hizo hadi hizo sijui mbuzi za wazee.
Oh.
Hizo mavitu anaenda.
Hizo sijui kutoboa kimbuzi.
Eh, scapula.
Kinini, Yeah, unaitoboa.
Hiyo
What the heck is that stuff, you guys?
si ndo ime. Hebu jaribu utupe hiyo kitu karibu na mzae wangu uone kama mtu alimana mangumi.
Nini ime? Cheki. Si wanaitoboa tu alafu
Kisu.
How important is that shit, you guy?
Yangu ni traditionalist.
So akaanza na hiyo biz ya nini? Ya pikipiki.
Nduthi. Nduthi.
So did he buy like a few of them?
Moja akaingia biashara, akakuwa broker, Eh, akafungua maduka kadhaa.
Akaingia kwa barabara.
Zile zote zote alizifunga.
Eh, ziliingia mtaro.
Eh,
Kulienda aje? Ama alianza general shop alafu Naivas wakakuja wakafungua next.
Sasa
Cheki, welcome to 24 hour Naivas next to Mr. Alita's shop. Cheki budako akiangalia. Wase wakiingia Naivas, you guy. Hiyo kitu inaudhi.
Mzee ni wale watu wae ako na mabiashara hadi ujui. Unasikia Kibera ako na biz, nashangaa Kibera.
Eh. Eh. Kuna boy yangu ako na chemist, you guys. So hata mi nikasema wacha hata mi nifungue chemist.
Chemist.
Hiyo chemist iliingia mtaro, you guy.
Ulifungua chemist?
Tulikuwa na Kiev man, you guy.
But ulikuwa na license?
So iliingia mtaro, alafu sasa tukaona hii story ya madawa haziendi, eh.
Eh.
Si license ilikuwa inakuja through huyo boy yangu mwenye ako na nini, pharmacist.
Oh, ni pharmacist. Eh.
Lakini alichukua so long kuleta hiyo document.
Eh.
So tulikuwa tunasumbuliwa na wase wa pharmacy.
Na manini? Kwani hakuwa amefanya hiyo nini ya KMPDU ya pharmacy board?
Alikuwa nayo, but he took too long to bring it.
Eh. But this sister yangu ni pharmacist by the way.
I don't think alikuwa serious kutupatia hiyo documents.
Eh.
So guys, tuko na hiyo story yake imeingia mtaro, tukasema wacha tu stock hii place na maunga.
Eh. Eh. Ah, Emmanuel Chemist and Posho Milapo.
You guy, hiyo dem wa pharmacy tukamchange akakuwa shopkeeper. Cheki maziwa na nini?
Walai.
Mkate.
Mlichange nini ya chemist ama mliacha hivyo?
Mkate ya brown ama mkate ya white?
Eh.
Tulichange, you guy.
Ah.
Tukaandika shop.
Eh, lakini biashara zimewa humble.
Hawa wa poison, pharmacy and poison board wakakam wakapata, hey, hii place si pharmacy tena, lakini the staff are the same guys. Cheki hiyo demo wa pharmacy. Patco. Cheki akitolea kipatco. Cheki. You guys, the razor thin margins, you guys.
Eh, nini nanga profits?
So tukaichuja, you guys, your shop.
Mlikuwa tu wawili?
Yeah, man.
Ah, hiyo hakuna profits mtakula.
Na hiyo shop ilikuwa Athi River, bra, you guys.
Walai.
You guys really funga that biashara and went back to lick our wounds. Cheki mimi niki lick my cheki. Cheki.
Sa uli count nini?
Nini?
Any ulitan
You guys, ilikuwa loss.
Hakuna any nothing.
Stock ya hiyo nini pharmacy alone.
Eh.
Sijui ilikula how much, you guys.
Eh.
Eh?
An upwards of
Alafu sasa hiyo stock we just, I think alileta kwa hii pharmacy yao ya hapa hivi. Like ilikuwa tu unajua kutupa tu vitu ndio you get rid of them.
mara moja na mabrufen. Eh.
Alafu sasa hiyo stock ya maunga ya ugali. Ish! Hiyo unauza maswiti, profit ni sijui 2 bob. Eish, you guys watu wako na mashop, I respect them, you guys.
Lakini bado unakuwa umefanya mamboka mingi hapa nje.
Even this running a supermarket. Why do you think hizi supermarket zina dead hivyo? So unaona wasee wanakama wana shop, but so unajipata uko na cash ya labda 10M.
Juu ya eh.
But out of the 10M, majority of the labda so mbili ndio yako ama so tatu.
So na hujatoa manini ma expenses.
But wewe since uko na hiyo cash, you're living your life like ni kama una make 10M per day, you guy.
Eh. Nika uko na ki 10 million fulani hapo.
Yeah, una, you guy. Hizo doni za masupplier. You guys, the margins are razor thin, my guy. Sio ndio iliua Nakumatt, sijui Tuskys.
Eh.
Unapata watu hii wanaishi ni kama ni wadosi, but they don't know kwa hiyo 10M yao ni labda sultano, but wewe unaishi ni kama wewe uko na 9.5 million, you guys.
20 Gs.
So mtaro direct, my guy. So you guys, those are the lessons nimelearn, you guys. I've been moving along in life, you guys.
Unaweza ifungua duka tena?
Duka?
Hii yenye ulikuwa.
Unga. Zii, you guys.
Mimi sidhani in my life I will ever try that.
I can never ever sell unga, you guys.
Ah, mimi siwezi jaribu.
Cheki, unasema chai mbili, I mean maziwa mbili, haya ketepa mbili. Kuna madha fulani anaitwa Wakaranjo huko Kite. Ako na kishop. Eish, so after a while mazee nilienda kwa hiyo shop yake nikapata ameifunga. Yeah? Nauliza, "Mande, mbona umeifunga duka?" Kaniambia wasee wanachukua madeni sana. Yeah? 'Cause saa zingine ukienda kubuy kitu unapata msee amekaa hapo kando humbly. Cheki.
Anategea line hii.
So anangoja anaomba sijui kiunga. Walikuwa anasema cause ni hard kuwanyima. Alafu tena ni hard kuwafuata wakupe hizo do. Ah, akafunga hiyo shop, you guy.
Mi kuna watu walikuwa wananipiganga hiyo kiraka hadi ikabidi mzae ahamishe duka.
Gani hiyo?
Si wanani kila kitu.
Nyinyi mlikuwa na duka ya kuuza unga? General shop.
Mzae akanotice watu wanani time senye yeye hayuko, mi ndio niko. Akaniambia sasa fanya aje?
Oh, eh.
Tumeongea na babako.
Oh, walikuwa wanasema hivyo?
Kasema unipee unga.
Seriously? Na uko na simu ya confirm?
Hiyo time hakuna simu. Jamaa hutaimuona tena bana.
Yeah, you guy. So budako anakama alafu unampatia the sad news.
Namwambia so aliniambia huyo mbona ulimkopesha?
Ai, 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 ai.
Alitolea list yake.
Eh.
Huyu ni yeye. List mrefu.
Wako kwa CRB ya budako.
Man. Ameweka CRB ajabu. But unajua hapo hivi kulikuwa jirani fulani alikuwa na duka, the neighboring shop. Yeye alichomoa list. Aliunda kilist kizima hapo nje kwa duka.
Yeah. Oh,
Si ya watu wako na madeni. Lakini ilikuwa ilileta hali ya mshike mshike hapo hapo nini.
watu walikuja wakasema usiniweke jina yangu.
Bana.
But si ulipe deni.
Sasa hiyo ndo ilikuwa argument yake.
Si amekataa kulipa deni.
So mimi sitafunga biashara kwa sababu nyinyi hamtaki kulipa deni.
Eh. Eh.
Weka hutaki jina yako itokee hapo, wewe nilipe deni. Sasa aliunda kilist kikubwa.
Si ni kama hizi ma esto, ushaona hizi esto zenye sijui the following have not paid service charge. Alafu unaandikwa jina yako hapo hivyo. Mzee Uchi anakataa kukufungulia gate, you guy. Cheki Uchi, cheki. Mimi niliambiwa nisikufungulie. Sasa unless utoke ujifungulie. You guy, your name and shame mazee inakuanga noma, you guy. So you guy unasema so hiyo shop iliingia mtaro.
Ilipelekwa kwingine far from us. Juu pia mi nilikuwa na contribute to its downfall.
Who? Ulikuwa unakula maswiti?
Nilikuwa jilipa hapo ajabu.
Ulikuwa unajilipa? Ulikuwa unafaa kulipa how much?
Sikuwa nafaa kulipwa. Kwani wewe si mtoto wa mwenye duka? Si ni
Kwani ni child labor, you guy?
si ndio? Si that's why African parents get kids.
Eh, ilikuwa
Cheap and free labor. Unalipwa na nani mse? Hiyo maneno huwezi convince mzee ati akulipe.
Ah, yeah.
Sasa hiyo
So ilikuwa child labor ya kweli. There are no wages.
Si mzee anafanya ndo akulishe.
Eh.
Alafu unataka kulipwa.
Kwani anakulisha for free?
Yeah. Wewe.
Cheki, nataka unilishe 'cause that is your responsibility. Lakini kwa shop hapo umecross the line.
Hapo ziba.
So ulipiga how long kwa shop?
Nikiwa mtoto like from kitu kutoka kitu class 5 hadi
Ulikuwa how old? Eh. So watu hiyo wameenda kucheza huko kwa duka. Huko unachoka.
nilikuwa natokea hapo na watoi na ma big G ajab. Watu walikuwa wanipenda.
Oh, eh.
Kuna siku mzee alinipata hapo hivi na ma big G nikipewa toi. Alipiga nduru. Ai!
Kwa sababu big G moja ni one bob, you guy. Eh, so alafu unajua profit ya hiyo pack labda ni 20 bob.
Alafu ndio hiyo umepeana yote, ndio hiyo profit unaona ukifanya hivi watoto.
You guy, hiyo story ya kuanzisha duka. So Kenya mi waona hata Kite na hata hizo days unapata shopkeeper ako hapo mbele.
Ah, noma sana.
Alafu kuna kiwall, alafu wanaishi huko nyuma. Ushaona hiyo story, eh? I think that's the only way to survive na hiyo biashara, you guy.
Zi pia hiyo iwork.
Alafu kuna kipaka inakaa hapo kwa cheki paka, cheki.
The only way haikosangi paka.
Cheki, nipe kaimati, nipatie kuna KDF.
Sasa paka ukiingia tu hapo kwa nunua hiyo ndio yuko kukaribisha. The only way duka ina survive ni uipeleke far away as possible from your family.
Oh, for real?
Usiweke hiyo si yetu ilianza hivyo.
Eh.
Iko hapo mbele, si tunaishi nyuma.
Oh, eh.
Yeah.
So wase walikuwa na harvest mavitu mamayai.
Yeah. I'm sure si mi tu nilikuwa na harvest.
Eh. Unakula mayai for breakfast. Cheki.
Unakula bila kuangalia.
Cheki budako akisikia harufu ya mayai. Cheki nakubae. Cheki nani amenunua mayai hapa? Cheki hapana, si tumechukua tu hapo kwa duka.
So,
So unaishi beyond your means.
mzee akaona tutammaliza, kaihamisha.
Eh.
Venye alihamisha ilinasa.
Oh, ilishika? Alipeleka wapi?
Mbaya sana. Alipeleka bypass hapo tu Ruiru.
Eh. Na ilikuwa tu bado general shop.
But sasa akaiunganisha na vitu mingi, then akashika. Mzee wangu akakuwa nini, broker wa mayai.
Eh.
Bypass.
Alikuwa na supply mayai.
Mbaya.
Damn you guy.
I think hiyo hata ndo ilimmotivate kubuy tuktuk.
Eh. Oh, hizo maprofits zilikuwa noma.
Mzee alikuwa anajua mafarmers hivi.
Eh. So alikuwa na shop ya mayai.
Unaona? Z.
Amestock manini.
Ako na shop but huko nyuma ako na store ya mayai. Alikuwa na supply mayai.
So ana supply mashule. And he's not even keeping one chicken, huh?
Mzee alikuwa amekuwa broke. Yeye ana kuku hata moja.
Yeah.
Ni mafarmers anajua, na anajua mahali ni kubaya, mahali hakuna, mahali hakuna nini.
Eh. You know the brokers ni wanamalizanga mafama yake yote.
Si ndio? I think kuna
Ushaenda kwa farm yenye wanauza nini inaitwaje sukuma. So broker amekaa kuchukua anazijaza ka nguo you guy. Hata huwezi jua hizo ni madishi. Cheki. You guy, unaona sukuma yako ni 1 acre lakini inatosha bag moja you guys. One nini sack. You guy wanazifinya hapo ndani bra.
Sukuma unaweza zifinya. Mbaya sana mazee.
Alafu anakulipa so tatu. Cheki haya mama, tumemaliza.
Shika hii.
Cheki 1 2 250. Cheki. Cheki you guy na 250 yako you guy ukijiuliza maswali.
Okay.
Cheki fuck.
Hiyo ni eka ya sukuma imeenda na 250.
You guy farming you guys is not a joke you guy.
Yeah, mazee.
So akatoka kwa piki piki akaenda.
Pikipiki, duka, broker, Kamukunji, sijui alikuwa anafanya shughuli gani Kamukunji, but alikuwa ashinda Kamukunji ajab. Then
Tuk-tuk aliingia siku gani?
tuktuk alifungua na akaiacha huko akaniachia.
Oh.
Tuktuk aliniachia.
So alikuwa upgrade kutoka shop to tuk-tuk.
Aliniachia, akaachia jamaa fulani. I think huyo jamaa alikuwa na mdingo.
Tuk-tuk.
Akamwambia yeye hapana, acha tu irudi kwangu.
So wewe ukipiga tuk-tuk ulikuwa how old?
Simemaliza, nilianza kuendesha tuktuk nikiwa kitu form 3. Juu nduthi nilijua kitambo, na nduthi na tuktuk ni almost the same thing. So nikimaliza form 4 nilikuwa msee wa tuktuk.
So uko na license ukipiga hiyo tuk-tuk?
Si nilikuwa naambia ukionekana kwa lami, pole.
Oh, eh. Budako alikuwa nakushow? But I'm sure ulikuwa unapitia kwa lami once in a while.
Nilikuwa napita kwa lami, si once in a while, mara mingi sana hapo bypass.
Eh. Na uko ingia ki accident?
Niko very careful.
Eh. So hizi do za tuk-tuk when ndio ulikuwa una receive direct?
But pia mzae ako na kati yake.
Aje hivyo?
Si obvious ako na kati yake. Mzae atakuja kuambia hebu niwekee thao tatu hapo.
So hizo uko na how much?
Sasa hizo mimi niko kitu ka 6K hapo.
Ah, hiyo si mbaya you guys.
Si mbaya.
3 ngwa.
Na hakuitishi every day.
Oh. I think alikuwa nikaa alikuwa amekuachia hiyo kitu.
Si ndio ameniachia, but akikuitisha ako mbaya.
Oh, okay.
Akikuitisha unajua ako kwa ka fix fulani kabaya.
So per day ulikuwa unaingiza how much na hiyo tuk-tuk?
Ikienda mbaya sana, sidhani kuna deni lala bila thao.
Oh, for real, eh?
Ikienda niyo ni sijadua lot.
Hiyo ni ya unausha fuel tuk-tuk. Hiyo ni take home.
Tuktuk iko na do, msilale hiyo kitu.
Eh.
But sawa, wase wengi wamebuy.
Kite zimejaa you guy.
Sasa hiyo time hazikuwa mingi. Juu hata mzee wangu ako na ile model ya kitambo, I think ndo maana inanga balance. Ndo maana inanga balance ni zile model za kitambo.
Prototype.
Hata inanga, unaona venye ukireverse inafaa ianze kulia ti ti ti.
Oh, inafaa kuanza kulia?
Yetu iliangi yetu ni petrol.
Ni petrol ama ni diesel? Oh, okay.
Yetu naiangalia hivi ikikuja ndoi ndoi ndoi.
Yeah, kite mazema tuk-tuk zimejaa you guy. Alafu ni sijui 30 bob. Kutoka huko Kite ukiteremka towards Tao.
30 bob. Unaongelea tuktuk gani?
What do you mean? Tuk-tuk gani?
Unajua kuna tuktuk type mbili. Kuna ya kubeba mizigo na ya kubeba watu.
Mimi nasema hiyo ya watu.
Oh, yetu ilikuwa ya mizigo.
Yenye ilikuwa ya mzigo. So ilikuwa ile bigi kikaria.
Ile bigi iko na kikari ya nyuma. Hiyo ndo nilikuwa nageuza watu na
Oh, okay, okay. No wonder I was wondering, mazee unahamisha mtu aje na hiyo tuk-tuk ya abiria you guy.
naeka viti aje nini? Zi.
Yeah, that is totally strange, you guy.
Bana.
We bana, so what are you guys up to pale Comedy Culture, my guy?
Mazee, Comedy Culture tuko na maproject nzito nzito mazee. Mazee tunaenda kuwekelea project moja kali yenye tuta request watu. Endeni mfollow Comedy Culture.
Comedy Culture, my guy, you guy, the culture.
Ndio hiyo project, hiyo project ikianguka Iwapate pale muko tayari, muko kidete.
So tupatie kitizi, you guy, ni project gani, bro?
Si tumeanza kudrop drop hapo hivi ma sketch hapa na pale.
Oh, okay.
But sasa zina lead to a bigger project.
Oh, okay. So it's something sketch related, hopefully.
It's iko sketch related, but ni a big idea.
Yeah. Marcus Douglas kwani aliacha stand up, bra?
Yeah, tuna go big. Zi, Marcus
Anapiga ngapi, you guy? Hiyo show ya nini ilikuwaje?
Si alipiga swav jana.
Oh, alipiga?
Nah.
Alipiga hiyo yake ya kumeet msee homeless. Hiyo joke inakuanga funny, you guy.
Moto.
Check, I met a homeless guy and he asked me that if he doesn't eat, he's gonna die.
You'll die.
And I said to him, it won't take too long.
Me I think nani hafai kukula chakula ya Marcus hapo town.
Machoko. Hey, you guy msee mazee ni mnoma. Shout out to Marcus Douglas, you guy.
Ah, Marcus ni mnoma.
So
But anasukuma kazi mingi hapo Comedy Culture.
yeah, Comedy Culture is really doing things, eh?
Ai, Marcus anajituma mbaya sana.
Amekufa na hii project.
Mbaya, like you can tell ame put his heart into it.
Shit. Eh, wish you guys, may I wish you guys all the best.
Eh, bwana.
We jana UDA aspirants walikuwa pale State House. Mbona kuenda hivi?
Mimi si aspirant.
Kwa nini hiyo aspire?
Maana ka politician manze.
Huoni venye umevaa tie, bra?
Eh, by the hii tai.
Hauna manifesto?
Ah, manifesto gani bana?
Cheki, kitu ya kwanza nataka kufanya. Cheki unaongeaje wewe? Niko in character.
Watu wa pikipiki nataka kuwaambia.
Matuktuk zote hizi za kufanya ask for transport, hamutakuwa mnalipa taxes.
Tunaweza nasa mbaya sana.
Si ndio, eh? So you guy, so those guys were at the, I think walikuwa State House. Ulikuwa unasema uliona MC Jesse hapo hivyo,
Uliona MC Jesse nikajiuliza maswali mingi sana.
eh? Haja give up, you guy, nice story, you guy.
Ku give up.
But why do guys really want to be MPs that badly, you guy?
Si kuna some good money. Ule msesi alikuwa anasema venye ali lose a lot of money on that project.
Yeah, ni kama he didn't lose enough.
Also
But you never know, maybe he'll be second time lucky.
Second time inaweza muwakia fiti. Then sahi ako na lessons zenye za hiyo time.
Kuna msemo, kuna boy fulani alikuwa allegedly alikuwa kwa documentary fulani ya BBC. Aki some sexual harassment, assault kind of thing.
Ah.
Na alikuwa hapo, you guy, akikuwa aspirant.
Ni ule wa ule ni ule wa,
Cheki mse, cheki. Cheki wewe, sijakuona kwa BBC ai.
I think
Cheki. Si mimi.
ni ule wa Kericho.
Eh, eh.
Wa zile tifam fulani. Ay, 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 for real.
Can you imagine, you guys? Crickets, my guy.
Huyu anataka ku ana ay, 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 ay.
Anavaa yake yote, you guy. Guy wants to become a member of parliament.
Hiyo inafaa kuwa
You guys see mapedo wanakuanga like in the States, eh? I think pia hapa. Ukiwa pedo, eh? You guy, although yake ilikuwa pedo, yake ilikuwa sexual. But me, I think it's the same thing. You alert the guys, the chief, that you're in a certain area.
In the area.
Ndio watu wajue uko wapi, you guy.
Ndo haki.
So how would si hao sasa wamnyang'anye hiyo?
Ule msee literally kuna video, uliona hiyo video akiomba huko kwa nini? Kwa lodging, kwa lodging.
Alikuwa kwa kiroom fulani. Get fucked.
Anamwambia ati sisi ni watu wakubwa.
Hivyo ndio alikuwa anasema. Hiyo ndio ilikuwa line yake.
Sasa anaambia mdema ati sisi ni watu wakubwa hapa. Si utoe tu nguo.
They should check history yao say, you guys.
Kamera inamnasa vizuri akisema hivyo.
But can you imagine audacity yao msee yenye kuna video yake kama hiyo, but eh?
Damn. Lakini kitu ilinisumbua na hiyo vida ni uliona hiyo protest, who was talking for huyo mwenye alikuwa na commit the crime.
Mimi Hapana.
It was a lady mse.
Oh, alikuwa yeye ndio anamtetea.
Alikuwa madhe, eh. Mambo ya watu wawili ya bedroom, sisi mnatuuliza nini? Si ni watu wawili wakubwa.
Kuna watu wengine wamechizi, you guy.
Si nilikuwa najiambia, yeah.
Ushaiona hiyo documentary ya pale Mai Mahiu?
Ile ya Njeri Khan.
Mapedo, you guy.
Ile wale madhe walikuwa wanauza watoi, eh.
Ule wa Boniface Mwangi. Eh, bana, you guy. Wa Martha. Eh? Cheki, kuna mwingine wa miaka. It's actually not even funny at all. You guys, it's crazy.
Anamwambia like vitu zinafanyika under the wraps e town.
Uko Mai Mahiu ama?
Zinashtua sana bana.
Yeah, maze. So you guy bana, hiyo story ya aspirants.
Ulisikia nini inatajwa tajwa kwa Epstein files Kenya?
Nini hiyo? Eh, ati nini?
I think ina associatiwa na hizo nini za trafficking.
Eh.
From what
Oh, sijui wa Masai. Masai boys ama?
I don't know, siku sija get the whole story, but nasikia allegedly
Eh. Hata mi nimesikia story kaa hiyo.
nikaa sisi pale tuna make appearance mbaya sana.
Some Masai boys, bra, you guys. That's fucked.
Hey, nini inafanyika nchi?
Me think those guys should be shikwad and then their members are katwad, bra, you guys.
Wakuwe castrated.
Cheki next, cheki. Haya, next, cheki.
Pa!
Sijui ka deki ukikata inarukaruka. Cheki deki, cheki.
Ati inaruka ruka.
Cheki ukiangalia deki yako, you'll never be reunited with it forever and ever. I mean, you guys. Yeah, they should do that, you guys, to those knickers, you guys.
Umefikiriaje hiyo kitu ati inaruka ruka?
Yeah? Hujaiona kilizard mazee ukitakata hiyo tail venye tail. Cheki tail, cheki.
Sijaiona kilizard, lakini sijaifikiria ya memba manze.
You guys, paka yangu dishi hizo malizard, you guys.
Wala na hizi hurumi.
Cheki. Hey, mazee.
Then unasikia iki crunch.
Nikihamia place yangu kulikuwa na space. Unajua hizi lizards ziko na colors.
Eh.
Hizo sijui blue nini nini zilikuwa. Again, now they are nowhere to be seen. I think mapaka zimezidishika zote.
Hiyo paka paka inaishi vizuri.
Yeah, bana, you guys. You guys, those pakas are not fully domesticated. Nyi mko na paka kwenyu, eh?
Eh, hata hapo home nimepata wamechukua kapaka kengine kako na kelele manze.
Mimi niko na paka ingine hata siwezi oga. Iko hapo nje mazee ina miau.
Inakufuata. Eh, hata mimi na miao.
Cheki miau!
Nashangaa.
Cheki wewe nishakuwekea dish.
Nini ingine unataka?
I think it's lonely, you guys.
Eh, but unajua paka haziwezi kuishi solo.
Yeah? Eh.
Eh. Unaona huko kwako utapata zimekutoka. Umekaa nazo for how long?
Niko na mother since 2017 huko.
Paka moja?
The mother. Hii yenye inanifuatafuata sahii ni mtoi ya hiyo mother.
Oh, iko na zingine?
Hapana, sahii haina zingine.
So ziko paka ngapi kwa hiyo nyumba?
Officially ni mbili. The mother and the two nini.
Hizo zinaweza kaanisha.
Lakini mother inapoteanga.
Eh.
Kasa hivi nilienda home jana siku hiyo.
Ai, then itarudi.
It appears, you guys. So zikiniona home hazitoki, you guys, nakaa tu home.
Eh.
Lakini zikiona nimeenda, zikisikia radio jene, cheki huyu arudi leo.
Eh. Zinachomoka shwap mbio sana.
Yeah, bana. What else is happening? Sioni kitu ingine ya maana sana because tushapiga 1 hour.
Tushaekelea lisali.
So you guys, ban, how are you feeling post the live stream? Unaona ni kitu
Me first of all,
unaona it was worth doing or not? What are your views, my guy?
it was very worth doing. Mi kwanza nili enjoy the process sana sana sana. Na nili enjoy
Shout out to you for coming through and helping out, maze.
hata achana mimi commitment yenye nyi wasee mliekelea hapo. But you could tell kila mtu his heart, his or her heart iko like hawa wasee wako kwa hii, wameweka roho zao kwa hii kitu.
Watu walikuwa wanafanya job unsupervised. Yeah. Kina Raquel, you guy, Duta, you guy, everyone was.
Kina George Bash. Mi nilikuwa dhania wasee watachoka, but walikuwa juu at some point nilikuwa naangalia Bash naona clearly amechoka, but bado wanapigana hii vita, bado wanarusha ngumi.
Yeah. Well, at some point pia ulilemewa na usingizi, ama ulikuwa tu umechoka?
So yani strategic nap.
Oh, ilikuwa strategic.
Strategic nap.
Ulipiga for how long? Ulilala for how long?
Sikulala for maybe like 1.5 hours hivi.
Yeah.
But ile Jaba Juice first time kuipiga.
Yeah. I don't like it so much, you guys. Eish.
Mi ni stimulate, nilichangamka.
Lakini kuna deep fulani.
I think kwa hiyo deep ndo ilini
Alafu wase walikuwa wanasema sijui nilikuwa nakodoa macho. So nikaachana nayo, you guy.
ukiangalia nini ya Butita mapua.
Hapana, iko Butita, ilikuwa ya nini?
Yeah.
Ilikuwa ya Dag. Dag Mutai. But to be honest, mi sidhani ilikuwa hiyo kitu. Nilikuwa nimechoka, bro.
But mi sikuwa naona haukushow any sign of weakness by the way.
Eish, you guy, I was dragging myself.
Ulikuwa still
Kwanza hiyo time ya Dag, I think hapo ndio ilikuwa the peak. Because you guy, ish. Because sikuwa nimelala the previous day. Alafu sasa bado tuko hapo live. Ah, you guy, that was crazy. Alafu hata tukitoka hapo asubuhi bado usingizi iko inakam.
But
Eh?
juu niliwacha huko mkiwa mmechangamka.
Yeah, bana, nililala after usingizi ya kimangao. I slept properly the next day at night, which was maybe Monday night.
But na feel hii ni time manzi.
But shout out to you, man, for coming through. Iliweza sana mno, you guy.
Na feel hizo vitu zilifanyika post the shoot to some extent zilikuwa necessary.
Oh, hizo ma sijui John Cena, sijui kutukanwa, you guy.
Kurile up the whole like na feel ika iliwapea perspective fulani ya
I think ilitupatia character development fulani, huh? Like next time we have to check beforehand.
na feel it was not all negative, it was not all bad.
But why didn't I just ask this guy, Chaxi, some of the issues he went through?
Hiyo ni nini inaitangwa hindsight bias.
Yeah.
Like venye after imeenda vibaya ndo unaanza kujiambia, I would have done this, I would have done this. But trust me, haungedo hivyo.
I think now that's why you just have to do a thing and learn on the job.
We learn ukido. Hizo vitu sidhani kuna world where ungefanya chenye unasema.
But considering the work guys put in, footage kupotea ingekuwa kitu mbaya sana mno, you guys. Hatungeisahau hiyo story.
But mi nilikuwa nisha move on, nilikuwa nisha kubali ishafanya nini.
Ulisikiaje venye ulisikia hiyo announcement ati imeingia mtaro?
Hata Not really.
Ulichoka? Yeah.
Like nikuwa it's sad. It's sad, but it's beyond anyone. It's beyond it. Then mi nishaipoteza footage tena, so been there, done that.
Oh, you guys for your special. Fuck, you guys, hiyo kitu inakuanga painful, eh?
Mi yangu ilienda kabisa.
Mi wacha nikushow the next live stream tunafanya, God willing, tutakuwa na crew mbili. Moja itakuwa ya live, ingine ya kurekodi hapo hapo.
Then I think itabidi ukuwe na big space. But pia crew ya kurecord 24 hours ni feasible.
Yeah. Oh, si pia walijaribu kina Josh. Ah, si hawakulala, bro. Eh?
Na Mavu.
Hey, Mavo alikuwa analala hapo nyuma ya kamera yake.
Mavu asubuhi alikuwa na Mavu ni kama usiku wa kulala.
Eh? Eh, hakulala you guys. Si alikuwa anapiga kijaba juice.
Ah, no wonder. Mavu asubuhi
Lakini alikuwa handas moja heavy.
asubuhi tukianza stream. Cheki.
Oh, tukianza. I think hakulala the previous night.
Sino nakwambia the previous night nikaa kulala na bado alishikilia hiyo kamera the whole time.
Yeah.
Ah, huyo Mavu ni mnoma.
Nilikuwa nafikiria watapata crew ya ku alternate. Kuna time niliona Josh ameenda kulala. Mavo tu ndiye alikuwa hapo na jaba juice yake, you guy. Nikamuita kwa couch akaanza mastori zingine interesting. Cheki, unajua mimi nilipata A.
Nilipata A chemistry A 3 sciences na amekondoa.
Nilipata A. Unajua mimi niko nimepiga chemistry. Nilipata A. Eh. Unajua mimi.
But hao Mavo ni wase unaweza tell like ni a good guy.
Yeah, he's a good guy, man. Shout out to
You don't need to know them for long enough kujua mse ni mfiti.
Josh and na ule dem.
Yeah, na huyo Josh na huyo nani yake.
Ule dem, I kept forgetting her name, bro.
Hata sasa ukumbuke.
Unakumbuka? Ule best ya Josh alikusomea?
Nakumbuka tu akinisomea man juu ya kubuy Coke Zero.
Kwani? What do you mean?
Kwani kuna mtu mgonjwa huku?
Alisema hivyo?
Namuuliza mbona Coke Zero ni ya nani?
Tukimwambia ndio huyo pale.
Na wewe unashangaa mimi mambo ya Coke Zero.
Manu.
Mimi hata sikuwa hizi Coke zikibaiwa in the first place.
Oh, for real?
Mimi mambo ya Coke Zero unaniambia nini bana?
Kwa nini alikuwa na shida na Coke Zero?
I think akunywangi Coke Zero.
Alitaka the regular Coke.
Maybe akunywangi Coke Zero.
Hizo soda mia ziko zanifikia, you guys.
Walai, hazikufikia.
Yeah, bro. Zijo.
I think next time
Hata masose.
what we do, tuweke msee wa kucontrol hiyo nini ya ku make sure.
Ay. Eh, bana, kutakuwa na prefect.
Jumia was trying to ensure kila mtu mwenye anakalia hiyo pod, hiyo couch ako sorted in one way or another na kitu anadai.
I think kulikuwa na msee anajua huu unafanya hiyo job. Cheki msee mwenye anajua unafanya hiyo job akichukua kisose, cheki.
Akificha.
Yeah, make sure wasee wenye wako kwa couch wamedish. Wanaenda kwa room kupepeta hiyo sose.
Akificha.
May think the food station should be in another room. Na inafaa kufungwa.
Nilipata hizo majaba juu zimefichwa na huko kwa makabat fulani.
Alafu mtu akaziiba akazikunywa kaa zote.
Then msee mwingine akazi change. So kuna msee alificha the first time, mwingine akaficha the second time.
Oh, kuna msee alikuwa amezificha.
Zikachomolewa tena zikafichwa kwingine.
Eh.
Sawa, mwenye alificha the first time alikuwa ameshtuka sana.
Eh, I think ilikuwa bash. Okay, that was a sad scenario. But this shout out to Brian Kiriba. Brian Kiriba is the owner of Handas Juice. So yeye ndio alitutumia hizo majaba juice free of charge.
Walai. Mi kwangu ziliweza sana.
Na hizo vitu zinakuanga expire. The glass bottles, moja ni so 8. And I think he sent like 12.
Nijaribu kuzitafuta nikazikosa hizo majaba juice nikiwa peke yangu.
Nini hizo? Oh yeah, I think zinauzwa hapo Nairobi West.
I think mi nilifurahia hiyo kuchangamka yenye ilinichangamsha.
Yeah. No, for sure they wake you up.
Mi ilifeel nice.
They wake you up. We, lazima niende ninyolewe. So acha nifunge hapa hivi.
Naze.
You guys, thanks for coming through.
Window close. Anytime bana.
Mike One alikuwa anafaa kuwa hapa lakini alikuwa anaenda kushoot pod yake. So maybe next week ukikam mazee tutapiga wewe na Mike One.
Mike ako na pod yake manze. Na Mike ule mjamo.
Yeah, but unaona plug nini?
Manze. Comedy Culture.
Uh-huh.
Comedy Culture. Follow Comedy Culture and the sketches we are doing.
What are you guys doing?
Tunafanya sketch moja moto hapo na kuna project we are starting very soon yenye tuta announce coming soon.
Yeah. Coming soon.
Sooner than soon.
Itaweza. Itaweza sana mno.
Manze.
Misa tu I'll be at Suave Kitchen. So remember to come through kama utakuwa Nairobi City. Tutakuwa napiga na Doug, Justin Wanda na Darren.
The Movets.
Mavets, you guy.
Manze.
Mamito alikuwa anafaa kuwa hapo lakini I think iliingia mtaro. So Sato Suave Kitchen, 21st nitakuwa pale Dopamine Bar.
Ah, niliona hiyo nini kali sana.
You guys will be headlining over there, you guy. Nitaenda tu nijibam. Nimemiss tu kukua kwa stage, you guy.
Ni in preparation for a bigger show, si ndio?
No, I just want to practice my bits.
We wacha, we wacha, it just can't be that.
Yeah?
Lazima ikuna build up to something.
Yeah, see, I'm building up through doing that.
Oh, eh.
Yeah. So Dopamine is a small section of the Laugh Bar. So inafit wasee ka 60 hivi. So You have to get your tickets mapema, standupcollective.co.ke. Aya, mchanga ya Menjes imeanza.
Ndo hiyo sasa.
Nitaiekelea hapa chini. Hakuna pressure, by the way. I don't know how long it'll take us. We'll start with one Menjes and one lens. Tukimaliza tuingie the second Menjes and the second lens.
Menjes na the second lens. Zi, but kuna pressure majamaa. Manu hawezi waambia, but kuna pressure. Manu ni a decent human being, hawezi kubali kuambia kuna pressure iko. You should see what we are using up. But that innovation ilinibamba sana.
You guys, tuipige picha, you guys. Lakini wacha wasee wasione hii story, you guys. But you guys, mbona umeshangaa sana na hii setup?
Mi nilishangaa kuona ukipita. Jo, mi nilidhani unajua ukiniambia what you are doing. Ah, mi ilinichekesha sana.
How do you, unaona sasa hii is overheat? Eh?
Kwa hiyo si unaona hii towel ishakauka. Maji yote isha evaporate manzi.
Ati hiyo towel imekauka.
Ah.
Ah, yeah. You guys, you gotta do what you gotta do.
Hebu nipe ile GoPro yako.
GoPro. GoPro iko wapi? Siko pale. Acha na hii story, you guys.
Zi bana, mi I think wase wanafaa kuona vitu unatumia manzi.
Yeah? Z, you guys.
Hii setup ni ingine moto.
So, nitaekelea link ya mchanga on the descriptions going forward. Tuone ka tunaweza raise ki $2,000. Hey, but you guys, hiyo ni do mob, eh?
Hii.
Shit. You guys, unajua menje zenyewe ni 2000.
Mimi na
Alafu lens pia ni thao mbex.
2000, 3000. 2000, 1000. Kwa hivyo ni kitu.
I think ni 2000, 2000, my guy.
Ah, hebu nipe SD card yako.
Huh? But maybe I'll get the specific amount venye tulifanya na M4. You guys, achana na hii project, inatu distract.
Zi, manzi, mimi naona wase wanafaa hauna SD card?
Hakuna SD card. Tutaipiga tukimaliza. Si tunafunga hii pod. So cheki, wacha nitaekelea link hapa hivi alafu tuanzishe hiyo.
But uonyeshe wasee kitu unatumia.
Kwa nini you guys?
Ule hii setup ni funny msee. Sasa vile towel imelalia hivi. Ati ile unasimama nayo. Ai, we bana.